Am under the rock. The rock is high.
Tunapoongea mambo ya kudedicate watoto kwa Bwana, jambo la kwanza ambalo ningetaka kuaddress ni juu ya baptism ya watoto, kwa sababu kunayo makanisa ambayo hubatiza watoto na kuna makanisa mengine kama sisi ambao huwa tunaamini katika kuweka wakfu watoto kwa Bwana. Ningetaka niseme ya kwamba hakuna support ya scripture ya kubatiza watoto, na hakuna mahali popote katika Biblia ambapo watoto walibatizwa. Praise the name of the living God. So there is no express command about baptism of children. Hata Biblia haijataja mahali mtoto alibatizwa. Biblia imetaja juu ya Yesu katika, ukisoma kama katika kitabu cha Marko 10:16 nasema, "And he took the children in his arms, put his hands on them and blessed them." Tunaona tu Yesu akichukua watoto mikononi mwake, akawawekelea mikono na akapata kuwabariki. Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kufanya katika nyumba ya Bwana, kwa sababu baptism inakuja na faith na repentance, na hatuwezi kusema mtoto anaweza kuwa na imani ndani ya Yesu na atubu. Pia ukimbatiza wakati yako mdogo, utaondoa jambo lile ambalo angelifanya wakati amekuwa mkubwa aweze kujiamulia, kwa sababu baptism mahali popote imetajwa katika Biblia inaongea juu ya burial, inaongea juu ya kuzika. Na kwa hivyo tunaposema juu ya baptism, tunaongea juu ya mtu ambaye it is a baptism of repentance. Haleluya! Kwa hivyo tunapatia watoto nafasi wawe wakubwa, wajiamulie kumwamini Yesu na kumfuata, lakini wakiwa wadogo, kwa sababu sisi kama wazazi tuko na mamlaka, tunaweza kuwatoa kwa Bwana. Kwa hivyo tunakubalia wazazi wanaomwamini Bwana watoe watoto wao, watoto wao wakaweze kutolewa kwa Bwana, ili Bwana akaongoze na kutawala maisha yao. Jambo moja ambalo ningetaka kuangazia ambalo ni very important wakati tunaweka watoto wetu wakfu kwa Bwana ni jambo la hatima ya watoto wetu, destiny ya watoto wetu. Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah from chapter 1 and verse 4 inasema, "The word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Ah, sovereign Lord, I said, I do not know how to speak. I am only a child." Huyu ni Jeremia, na Mungu anamwambia kwamba hata kabla haujaumbika katika tumbo ya mama yako, mimi nalikujua na nikakutakasa uwe nabii kwa mataifa. Wakati ujumbe huu ulifikia Jeremiah, akasema, "I'm only a child." Sio kumaanisha Jeremiah alikuwa mtoto vile, lakini alikuwa kijana, lakini alikuwa anamaanisha nitawezaje kufanya hii kazi ambayo unasema, and I am a young person. Mungu akamwambia, wakati uliumbika ndani ya tumbo ya mama yako, mimi nalikujua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na nikakuweka uwe nabii kwa mataifa. Kwa hivyo tunapoweka wakfu watoto wetu kwa Bwana, tunatangaza ya kwamba Baba, tunakabidhi watoto wetu kwako ili hatima yao uliyokusudia ikaweze kutimia, kwa sababu tunajua the greatest battle in this life is about destiny. Vita vile vikubwa sana katika maisha ni kufanyika kile Mungu alichokusudia. Tunajua kuna watu wengi wameenda kaburini, walikuwa na mbegu ya ukuu wa Mungu, lakini walikufa bila kufanyika chochote. Lakini tunapowatoa watoto wetu kwa Bwana, tunatangaza ya kwamba Baba, timiza hatima za watoto wetu katika jina la Yesu Kristo.
Baba, timiza ukuu wako juu ya maisha ya watoto wetu. Kusiwe na magonjwa, kusiwe na shida, hata wasifungwe na uovu. Tumeona wakati mwingine mtoto anasoma. Nimekutana na kilio cha wazazi ambao mtoto amesoma, amefika university, lakini akiwa pale university amekuwa mlevi wa kupindukia. Mwingine hata anashindwa hata kufanya mtihani. Mwingine ametungwa mimba wakati yako mwaka wake wa mwisho. Mwingine pale katika chuo kikuu ndio amepata ukimwi, hatima yake kubwa inaharibiwa. Lakini siku ya leo tumekuja kutangaza katika nyumba ya Bwana, tunawaweka watoto wetu wakfu kwa Bwana. Bwana awatimizie hatima zao alizokusudia. Watoto hao ambao tunaweza kuwaona siku ya leo, tunaweza kuona watoto wachanga tuwadharau, lakini wengine kama ungewaona na macho ya kiroho ni watu wakubwa, ni waheshimiwa, ni watu walio na nyota kubwa juu ya maisha yao. Ni vile tu wewe ukiangalia mtoto unaona ni mtoto wa kawaida. Praise the name of the living God. Wengine wenu hapa kama mtu angewaangalia, hata mimi kama mtu angeniangalia nikiwa mtoto, pengine angenidharau. Kwanza akiangalia ile jamii nimezaliwa, pengine angenidharau. Unajua kitu moja kinachofanya Israeli mpaka siku ya leo wanagojea Mesia ni kwa sababu waligojea Mesia ambaye atakuja na aweze kutawala. Lakini wakati Yesu alizaliwa a humble birth, wakasema huyo sio Masia wetu. Mtu amezaliwa kwa hori la ng'ombe, mtu amezaliwa na carpenter, huyo sio Mesia wetu. Kama angezaliwa katika nyumba ya mfalme tungetambua. Walikosa kumtambua kwa sababu of his humble beginning. Hallelujah. Kuna watoto tunaweza kosa kuwatambua hata siku ya leo. Hata wewe mzazi ukiangalia your humble beginning, unaweza kuignore mtoto wako na uone kama vile umekuwa na shida katika maisha yako, mtoto wako pengine atakuwa na shida. Lakini ningetaka kutangazia kwamba wengine wazazi, Mungu amekusudia ya kwamba your children will be your helpers to your destiny. Kwa sababu gani? Hatima zetu hazikui determined na tumezaliwa na nani na tumezaliwa katika hali gani. Hatima zetu, Mungu anamwambia Jeremiah, kabla haujaumbika katika tumbo ya mama yako. Hii ni kumaanisha kabla sijaumbika katika tumbo ya mama yangu bado nilikuwako. I existed before conception. Na kwa hivyo Biblia inanionyesha ya kwamba ni Mungu aliandaa tutazaliwa wapi na tutazaliwa wakati gani. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu alitujua zamani hata kabla Mungu hajatengeneza ni wapi ambapo tutapitia njia gani tuzaliwe. Na kwa hivyo ningetaka kuencourage mtu aliye hapa, haijalishi umezaliwa kwa jamii inakaa namna gani, haijalishi uliwazaa watoto wako katika hali gani. Unaweza kuwa uliwazaa katika hali ya ukahaba, unaweza kuwa siku ya leo wewe ni single mother. Si encourage singlehood, hapana, lakini nataka ucherish watoto wako siku ya leo na uwakubali. Kuna watoto wamesuffer rejection kwa sababu ya ile hali walizaliwa. Wamesuffer rejection kama Jephthah. Jephthah alipozaliwa mama yake alikuwa kahaba lakini akaolewa. Watoto wale wengine wakamfukuza, lakini Jephthah alikuwa na a seed of greatness. Praise the name of the living God. Hallelujah. Mama, wapende watoto wako siku ya leo na uwakubali, na ujue ya kwamba hatima ya mtoto wako ilipangwa na Mungu hata kabla haujamzaa. Kuzaa mtoto ni njia tu Mungu aliandaa. Hallelujah. Na kuingia Nakuru, unaweza kuingia na bodaboda ya baiskeli, unaweza kuingia na bodaboda ya pikipiki, unaweza kuingia na tuktuk, unaweza kuingia na ndege, unaweza kuingia na personal car, lakini ukifika Nakuru sisi zote hakuna alama imeandikwa ulipitia njia gani. Kwa hivyo ukifika duniani, anza kuishi maisha ambayo Mungu alikusudia. Haleluya. Na kwa hivyo siku ya leo tunatafutia watoto wetu waishi maisha ambayo Mungu alikusudia, kwa sababu Mungu anasema mawazo aliyo nayo sio kwa ubaya.
Haleluya! Ni kwa wema kutupa maisha mema, hata maisha mema ya baadaye. Praise the name of the living God. Haleluya! Hatima ya mtu inategemea na vile Mungu alivyokupangia hata kabla haujaumbika ndani ya tumbo ya mama yako. Haijalishi vile huyo mtoto amezaliwa, haijalishi zile shida anazozipitia, tunataka tuwafungue. Wengine watakuwa wahubiri wakubwa, wengine watakuwa wafanyi biashara wakubwa, wengine watakuwa watu wakubwa katika serikali. We want to release them and to seal their destiny with the power of God, ya kwamba siku moja wataingia mahali na watafanyika kile Mungu alichokusudia. Tuko na madaktari, tuko na walimu, tuko na mawakili, tuko na kila aina ya kipawa ndani ya watoto hawa, na tunataka tuwatangazie watoto wetu, mutafanyika kile Mungu alichokusudia. Tunataka tutangazie watoto wetu ya kwamba hatima zenu hazitaharibiwa na shetani katika jina la Yesu. Tunataka kutangaza ya kwamba maisha ya watoto wetu yamezingirwa, tunawajengea ukuta siku ya leo ya kwamba the enemy is not going to interfere with your destiny in the name of Jesus. Hallelujah. Wale Mungu anataka wasome wawe na masters, watasoma hata kama mzazi hana pesa. Praise the name of the living God. It is not by might, it is not by power, but God will make a way for our children in the name of Jesus. Wafanyike kile ambacho Mungu alikusudia. Praise the name of the living God. Wengine hapa mama, watoto unawaona ndio watafanya uende Amerika. Hallelujah. Ukienda graduation. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na mambo mengine ndio watafanya uishi ploti yako iliyo na nyumba ya mawe. Unauliza apostle, kwani nitakaa miaka mingapi? Haijalishi ile miaka utakaa, but in the fullness of time the blessing of God will be upon your life. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa hivyo tunapoweka watoto wakfu kwa Bwana, ningetaka uelewe huu ufunuo ya kwamba tunaweka watoto wakfu kwa Bwana tukimwambia Bwana, timiza hatima ya mtoto wangu, kwa sababu vita zile kubwa katika maisha ni mtoto aharibiwe. Na unameona ya kwamba watu wengi walio na hatima kubwa wanapitia mambo mazito. Wakati Yesu alizaliwa, watoto wote walitangazwa wauawe. Wakati Musa alizaliwa, watoto wote walitangazwa wauawe. Mtoto aliye na hatima kubwa, vita vyake vinakuwa vikubwa. Wengine wazazi unaweza kuniambia, mtoto wangu amekuwa na shida nyingi, amekuwa wa kugonjeka, ameshikwa na nguvu za uovu. Mtoto huo kuna uwezekano ni mbegu ya ukuu wa Mungu inayopiganwa nayo katika maisha yake. Lakini siku ya leo tunatangaza ya kwamba hatima za watoto wetu tunaziaminia Mungu aliye hai. Praise the name of the living God. Watoto wetu watafanyika kile ambacho Mungu alichokusudia. Praise the name of the living God. Your family, it's very, very important to understand, it is your first church. Kanisa lako la kwanza unalofaa kulihudumia ni jamii yako. And did you know that God disqualifies people to serve him in the church when they cannot be able to serve him effectively in their families? Wale mko hapa na mna desire kutumikia Mungu, ningetaka nikwambia kwamba jamii yako ndiyo kanisa lako la kwanza. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza chapter 3 verse 2. Now the overseer must be above reproach, the husband of but one wife, temperate, self-controlled, respectable, hospitable, able to teach, not given to drunkenness, not violent but gentle, not quarrelsome, not a lover of money. Verse 4, he must manage his own family well and see that his children obey him with the proper respect. Verse 5, if anyone does not know how to manage his own family, How can he take care of God's church? Verse 12. A deacon must be the husband of but one wife and must manage his children and his household well. Praise the name of the living God. Biblia hapa inauliza swali ya kwamba mtu akishindwa na kulinda jamii yake, kama watoto wake watamshinda, kama jamii yake itamshinda, atawezaje basi kutunza nyumba ya Mungu? Na kwa hivyo siku ya leo, my prayer is Mungu atushindanie kwenye kanisa letu la kwanza. Your zeal, ukiignore jamii yako ikose kusimama vizuri, it can disqualify you. And so our first church ambayo kila mtu anafaa aiangalie na aihudumie ni jamii yake. Bwana mpe sifa. Haitakuwa rahisi nisimame hapa nihubiri, na wakati ninapohubiri kijana yangu anaingia hapa kanisani akiwa mlevi. Saa hiyo ndio nimewaka hapa moto, alafu kijana yangu anaingia hapa anasema, wachaneni na mimi, nataka kuona mdera. Yaani anaingia hapa akiongea sheng. Saa hiyo na mimi nimewaka hapa nahubiri injili. Watu watasema hata kama anahubiri kuna mahali bado. Na ndio Biblia inasema mtu akiwa overseer, akianza kuangalia nyumba ya Bwana, ni vizuri watoto wake kwanza awe amewasimamisha. So don't ignore to pray for your children. Don't ignore to raise a family altar. Wangapi wamejua zile vita kubwa ni kuomba pamoja kama jamii? Ha? Kila wakati mnaweza anza, inaenda one week. Inakuwa shida. Mnakasirishana. Kuna mtu anataka kuona mwingine. Mnaanza tena, watu wanachoka. Wengine wanasema nini? I want to encourage you. Raise a family altar and pray together as a family. No matter the differences. From that family altar, the purposes of God in your life and in your family will be established. And you are going to help the seed of greatness that are in your children. Praise the name of the living God. As we pray for our families today, I want to pray that God is going to help us to rebuild our family altars. Hallelujah. Tell somebody, go and rebuild your family altar. Mwambie mtu enda jenga madhabahu yako ya jamii tena. Hallelujah. Wengi hapa kuomba nyumbani ni shida. Lakini kanisani tunalimasaika na tunalimazelia. Hallelujah. Ningetaka ni wa encourage tukienda nyumbani tusome Biblia na watoto wetu. Tuimbe. Pale hakuna mtu wa kusikiza kama unaimba na bass ama soprano. Wewe imba. Oh, kuna Mungu kama we, piga wimbo. Abudu. Omba na watoto wako. Praise the name of the living God. Hallelujah. Raise a family altar. Speak about God to your children. And believe God for your needs together as a family. Your family is your first church. And so, it is very, very important for you to take care of your family church. Today, if my family will be affected, there are some levels I will not be able to serve God. Kuna viwango jamii yangu siku ya leo ikiwa affected, hata huduma yangu itakuwa affected. Na ndio unasikia Biblia inasema ukiwa overseer, uwe wewe ni bwana wa mke mmoja. Kwa hivyo kama uliwezwa na wa kwanza, unataka kusimamia watu wengi kwa nini? Lazima uwe umeweza kusimamia mke wako na watoto wako. Katika kitabu cha Malaki, kuna wakati Mungu anakataa kusikia maombi kwa sababu ya kilio cha mke wa ujana wako wakati umevunja imani naye. Mungu anasema sasa, walikuwa wanaulizana, kwa nini tumelia? Tumefanya mambo mengi haukusikia? Because you have broken faith with the wife of your youth. Bwana apewe sifa. Your first church is your family. Na kwa hivyo, even if you have the zeal to serve God, ni heri Mungu atusaidie tumtumikie Mungu kutoka kwa jamii zetu.
Na wakati ninapoongea juu ya family, ninaongea from the nucleus family and also the extended family. When you pray, remember the extended family, your brothers, your sisters. Remember them before the Lord. Hallelujah. Ninampenda Musa. And I believe this is a strategy of the enemy. If you read the Bible in the book of Exodus 10:7, inasema, Pharaoh's officials said to him, how long will this man be a snare to us? Let the people go, so that they may worship the Lord their God. Do you not yet realize that Egypt is ruined? Then Moses and Aaron were brought back to Pharaoh. Go and worship your God, he said. But just who will be going? Farao akauliza, kabla sijawaachilia, ninataka kujua vizuri ni nani wanaenda. Unajua shetani yako na haja ya kujua kama umekuwa persistent ya kwamba mimi nitamtumikia Mungu. Shetani anauliza, niambie ni nani ataenda kumwabudu Mungu? Ukisema ni mimi peke yangu, shetani anasema kama ni wewe peke yako, enda. Hallelujah. To some level, the enemy can allow you to serve God alone. Anaweza kukubalia aseme kama ni wewe peke yako umeamua, enda. Lakini Biblia inasema ya kwamba Moses answered, we will go with our young and old, with our sons and daughters, and with our flocks and herds, because we are to celebrate a festival to the Lord. Pharaoh said, the Lord be with you. Hiyo ni mockery. If I let you go, along with your women and children, clearly you are bent on evil. No, have only the men go and worship the Lord, since that's what you have been asking for. Then Moses alone were driven out of Pharaoh's presence. Imagine Farao anasema, kama munaenda, niambie ni nani wanaenda. Musa akamwambia, tutaenda na wale young people, old people, our children, na also our cattle. Farao akamwambia, the Lord be with you if I let you go. Kwa hivyo kama kuna area ambayo shetani huwa anapigana nayo ni salvation ya jamii yote. Na akawaambia vizuri, akasema let the men alone go. So anawaambia kwa ufupi, I don't have a problem if you go, some of you. So ni kumaanisha shetani hana shida sana kama utaenda peke yako. Lakini shetani yako na shida wakati unasema mimi, watoto wangu, baba yangu, mama yangu, wale tumezaliwa na wao, we are going to serve the Lord. And that is what we are declaring today. Praise the name of the living God. Kama ulikuwa umekubali kwenda peke yako, mwambie no. Hallelujah. Yaani unakuta kwa family yenu yote ni wewe uko kanisa ambayo inamwabudu Mungu katika kweli na roho. Wale wengine ni kubatizwa tu, ni jina ya ubatizo wako naye. Ni wewe tu ambaye unajua mambo ya kiroho katika jamii yako. Nataka nikwambia kwamba that is not the will of God. You have compromised with the devil. Because Moses alisema mimi hatutaenda wanaume peke yao. Kwa hivyo ni kumaanisha mtu anaweza kucompromise na Farao. Aseme okay, umekataa na hao wengine, wacha basi niende peke yangu. Hallelujah. We have come to declare today, we are not going to compromise with the devil. Praise the name of the living God. We are going back for all our family members today, and we are declaring they are coming to Jesus and serve him. Hallelujah. Hebu tusome verse 24. Inasema hivi, then Pharaoh summoned Moses and said, go and worship the Lord, even your women and the children may go with you. Only leave your flocks and herds behind. But Moses said, you must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord our God. Our livestock too must go with us. Not a hoof is to be left behind. We have to use some of them in worshiping the Lord our God. And until we get there, we will not know what we are to use to worship the Lord. Praise the name of the living God. I am excited about the statement of Moses. Kama mtu anaweza kuelewa statement ya Moses, Moses anasema hatutawacha hata ahufu, hata ukwato. Na Moses akamwambia Farao, kwa sababu kabla hatujafika pale hatujui ni nini Mungu atahitaji. Pengine hiyo ukwato unasema tuache, ndio Mungu atasema tumtolee dhabihu. Ha? Unaelewa? Yaani Musa alisema hakuna kitu tunawacha. Hii ni kumaanisha ya kwamba sometimes kuna watu ambao ama vitu ambavyo huwa tunaona sio vya maana sana, tunawaachia shetani. Musa alisema hata mali zetu. Musa alijua kwamba ni vizuri jamii kutumikia Mungu na mali yao. Nimeona jamii ambazo ni tajiri lakini wanaokoka, lakini mali yao haijaokoka, haiwezi kutolewa katika nyumba ya Bwana. Hawawezi kutoa dhabihu pamoja kama jamii, kwa sababu wao waliokoka lakini mali yao haikuokoka. Siku ya leo lazima tuokolewe sisi na mali zetu. Praise the name of the living God. Pia Musa alisema kabla hatujafika kule hatujui ni kitu gani Mungu atahitaji. Okay. Unajua hapa bado hawakuwa wamepatiwa sheria, na kwa hivyo hawakuwa wanajua ni dhabihu gani ambazo zitakazohitajika na Bwana. Lakini pia Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho hakuna sheria. Kwa hivyo sisi hatutegemei sheria. Lakini hapa ninaona ya kwamba ni kama ukwato ni wale watu tunaweza kusema hawana haja sana. Did you know your brother today who is a drunkard ndiye anaweza kuwa mwinjilisti mkubwa? Mungu anaweza taka amtumie kwa sababu ya ushuhuda wake. Sasa Musa akasema tutabeba kila kitu kwa sababu kabla hatujafika pale hatujui ni nini Mungu anahitaji. Wewe haujui kama huyo ndugu yako mlevi ndiye Mungu anayemngojea, atamtumia kuliko wewe. Haujui kama huyo dada yako unasema ni kahaba, ndiye Mungu anangojea, atamtumia kuliko wewe. Haujui wewe mzazi unasema mimi watoto wangu ndio hawana haja na Mungu sana, unawaacha nyuma. Lakini pengine watoto wako ndio Mungu amekusudia atawatumia kwa njia kubwa kuliko vile amekutumia. It is a high time you sponsor a get together and speak to them. Mimi nimehubiria jamii zetu sana katika hata mazishi. Ninahubiri wakati mtu wetu amekufa, kwa sababu hapo ninajua nitafikia watu wengi wa jamii yangu, na ninawaambia direct, ninawafikia, ndio siku moja nisiulizwe damu yenu, ndio mbadilike, ndio muokoke. Praise the name of the living God. Hallelujah. Who is going to be bold like Moses? Na aseme ya kwamba even a hoof. Uambie shetani hata ukwato sikuachii. Hallelujah. That is what I want us to declare today as a church. That even a hoof, we are not giving it to the devil. Praise the name of the living God. That despised uncle of yours, because he is a drunkard, today anaweza kuja kwa Yesu na awe very important person in the family. Ni wewe tu umekubali kuachia shetani. Lakini siku ya leo tunataka tutangaze ya kwamba kama Musa alivyosema, hatujui. Hii statement ya Musa inasema hatujui, hatutawacha hata ukwato, kwa sababu tukifika huko hatujui ni nini Mungu atakayohitaji kutoa dhabihu. Unaweza kuignore mtu, lakini yule mtu ataweza kuwa hata better, atumiwe na Mungu kwa njia kubwa kuliko wewe. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sasa haumudhamini na umemwachilia. There are many people who don't have a real passion, not only for souls, but for souls that are in their own families. They don't have a passion. Na hilo ni jambo la kuhuzunisha hata Roho Mtakatifu. Wakati imagine, hata kama hauuzwi na watu wengine, hata watu wa jamii yako hawakuuzi. Na kanisa lako la kwanza ni jamii yako.
Na haujali your uncles, your aunts, your brothers, your sisters. You don't care about them. You are not concerned about them. You don't care about their salvation. And they are only a prayer away. You can pray to God and tell God, I'm not leaving even a hoof to the devil. They are only a prayer away. You can make a prayer to God and tell God, from today, I raise an altar, a family altar, and I declare from today that all the family members, they are coming back to Jesus. Even those who are drunkards, even those who are prostitutes, even those who are just religious, they are coming to Jesus. And we are going to serve you together. Hallelujah. What a good thing when you gather this Christmas together and you sing spiritual songs together as you worship the Lord as a family, as you praise Him, as you agree as a family that this sacrifice is what we are going to take in the altar of the Lord. We are going to give out this sheep. We are going to give out this cow. We are going to bring an offering together and we take it to the altar of the Most High God so that God may heal our family. May God impart a passion in each one of us, a passion for our families. There are parents here. Maybe even your children are not born again, but you don't have a passion for them. You are not irritated by their evil behavior and cry to God for their deliverance. Unaongea tu juu yao, lakini haujajiingiza katika kuomba, kufunga, kuharibu misingi mibaya na kuambia shetani, remove your dirty hand upon my children. Do you have a passion for them? Whom are you waiting for? Praise the name of the living God. Hallelujah. I love Moses. He said, maybe God is not going to use me. He might use somebody else. And Pharaoh, you are telling me to leave them behind. I'm not going to leave behind anybody, because I don't know who God is going to choose that he may glorify his name through them. Haujui ni nani unaweza kuacha na yeye ndiye ako na nguvu ya utajiri, awe milionea katika jamii yenu, asaidie wale wengine. Mungu amfungulie milango. Haujui ni nani anaweza kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu. Wewe unasema tu umeokoka, lakini kumbe wengine wako na potential kubwa kukuliko. Lakini bado shetani hata kile kimefanya wafunge, wamefungwa kwa sababu ya hiyo potential. Hiyo masanduku ya bia huwa anakanyanga kwa bar. Ni potential yako na kubwa, sio ya kunywa pombe. Hivyo unaona anakunywa pombe nyingi ndio anaweza kuhubiri sana. Hivyo unaona ako na kiu sana ya pombe, sio kiu ya pombe ako naye, ni kiu ya Mungu. Lakini hajui hii kiu haimalizwi na pombe, haimalizwi na wanawake, haimalizwi na pesa. Anakimbizana tu na pesa. Kumbe angejua kiu changu kitamalizwa na Yesu. Ni heri umuombee, ni heri wengine uwazungumzie. Wengine, don't stop writing SMSs to them. Hata kama ningekuwa na nafasi ningewapatia dakika 5. Uandikie SMS, uambie I love you and Jesus loves you too. When did you last send an SMS to your uncle, your brother who is not born again? Just an SMS and quoting a scripture. You only write SMSs to your good brothers and sisters in the church. But the rest who are not born again, let them perish. Are you going to write an SMS after the service? Praise the name of the living God. Because the prayers we are going to pray today, in the next 30 days, I will give you an opportunity to stand. And you will see how many people the Lord has brought to him in our families. But take a step of prayer, because some of them are prayer away. Take a step of speaking to them, because some of them, they are waiting for somebody to tell them that Jesus loves you. Praise the name of the living God. Hallelujah. Weka pesa kwa simu. Nunua laini zingine hata zinakubalia watu wanaongea bure. Bwana apewe sifa. May God raise people who have a passion. Musa anaambiwa wanaume wataenda. Unajua kuambiwa wanaume wataenda, kama angeambiwa wanawake, Angesema ninaendaje na wanawake peke yangu? Lakini sasa kuambiwa na wanaume, anaambiwa wewe, another like you, you can go. Musa hakusema ni sawa kwa sababu mimi niko. Usione kama wokovu ni sawa kwa sababu wewe umeokoka. As long as I am there and I am serving God in a good church, it is well. Musa alisema no, me alone, I will not go. And you know, the devil is ready for the bargain. He is ready for the bargain. Ukisema unataka uende wewe na watoto wako muache mzee, he is ready for the bargain. Kwanza wale hapa unaanza kuconfess ya kwamba unajua my husband hawezi kuokoka. The devil is ready for that bargain. You know my brother, huyo hawezi kuokoka. Shetani yako tayari, that bargain anaijua. Kuna watu wangetaka uwaache. Ni nani umekubali kumwacha nyuma? Siku ya leo tunatangaza ya kwamba wokovu huu ni wetu na jamii zetu, na hatutawacha hata ukwato nyuma. Bwana apewe sifa. Some of the people you have ignored, if they come to Christ, they are going to overtake you. They are going to have more passion and more zeal. We are going to make a prayer today as we ask God to deliver our families in the mighty name of Jesus. Jina la Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Na uende uandike mahali juu ya hooves. Uandike juu ya ukwato. Ukifikiria juu ya ukwato, mahogo, unaangalia hata wale watu despised, wale watu wamefungwa kabisa, unasema hakuna hata mmoja ambaye naenda kumwacha katika jina la Yesu. Hata kama umeambiwa your uncle alianza kuabudu shetani, tafadhali huyo anaweza kuabudu Mungu vizuri zaidi. Ni vile amepotea njia, mfungulishe katika jina la Yesu. Hallelujah. Praise the name of the living God. I want us to mention members of our families in this service as we call them to Jesus. Hallelujah. Do you know in the spiritual realm tunaweza kuita watu, ha? Na waanze kusumbuka mahali walipo na tuwafungulishe, kwa sababu wengine ni vile tu umekosa passion. God is ready to deliver them. And then after kuita wale walio mbali, I want to pray for the destinies of our children, the seed of greatness in their lives. I want us to believe God ya kwamba siku ya leo ninapowekelea watoto mikono, kwa sababu kuwekelea mtoto mkono ni ishara, mkono ni ishara ya baraka, ni ishara ya consecration, kumweka wakfu kwa Bwana kwa sababu ya hatima ambayo iko ndani ya maisha yake. Tunapofanya hivyo, nataka kuaminia watoto hawa, they are not going to be destroyed on their way to their destiny. Sometimes the devil may not be able to reach you, but he can target your children. But today we are saying no to the enemy. Watoto wetu, they are going to remain intact. Hallelujah. Na mishale yote ya adui ambayo ilikuwa imelenga watoto wetu, siku ya leo tunaishika yote na tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna pando baya lilikuwa limepandwa katika maisha ya watoto wetu, siku ya leo tunawatangazia kwamba kila pando ambalo sio Baba amepanda katika maisha ya watoto wetu, liwe la magonjwa, liwe la uovu, liwe pando lote mbaya, likang'olewe katika jina la Yesu Kristo.